Simba ni mtu ambaye na Mwarabu anajua mtishi wala ambabaishi. Historia sisi tunayo. Tushafunga Zamalek nyumbani kwake kipindi kile fullback kina Pawasa long time ago. Zamalek akafa kwake. Golini alikuwa kakaangu pale. Kwa hiyo yani historia inajionyesha na historia ipo wazi. Kama Simba timu za Kiarabu sio kama zinahofia na wenyewe pia wanafahamu wakipangiwa na wekundu wa Msimbazi wajua shughuli ipo nje ndani, wajua kiama kipo. Hata leo hii mimi na imani hao wenzetu hawatalala, watakuwa na mawazo mengi, mikakati itakuwa mikubwa kwao, watakuwa wanajua sasa tukutana na timu ambayo yenye fans wengi, wakutana na timu bora, wakutana na timu ambayo inaweza kupata matokeo kokote pale, iwe kwenu iwe Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nimeona draw imetoka leo, nimefurahia sana sababu nilikuwa nina msala kuona naenda kuangukia wapi. Lengo na target zetu msimu huu kwenda hatua ya finali, sio nusu finali, finali. Ikiwezekana Mungu akijalia tuchukue ndoo irudie pa nyumbani. Ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu Simba ni mzoefu katika mashindano haya yote, hiyo klabu bingwa iwe shirikisho. Na Simba ni hizi fitina anazifahamu. Kwa hiyo mimi nakwambia tu wana Simba na wapenzi na wanachama wote kwa ujumla, na imani nafsi zao, moyo wao wote wamefurahi, lakini kikubwa zaidi benchi la ufundi, uongozi. Sasa tujiandae, tuangalie focus yetu, akili yetu, mawazo yetu, tuende kwenye game ambayo tunaenda kwenda kuanzia away. Si jambo jepesi, si jambo rahisi, ni jambo gumu, sababu tunaenda kwenye ardhi yao, kwenye uwanja wao, mashabiki wao. Kwa hiyo wao lazima watajipanga na kutaka kuja kwa Simba kwa kazi kupata hata magoli mengi. Lakini kwa timu yangu sasa hivi nimeiona iko bora, vijana wadogo ambao akina Chasambi wengi, akina Aua wengi wako vizuri, ambao kwenye pitch wanapambana kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu patachimbika na patawaka, na watu wataona mpira mzuri, mpira safi, burudani safi, burudani bora katika barani Afrika. Hata wenyewe CAF wanatamani kuiona wekundu wa Msimbazi inapita kwenda hatua ya fainali kuchukua ndoo hii. Kwa hiyo mimi nakwambia tu wana Simba, Simba natamani ivuke.
Kafu wanatamani kuona Simba inavuka. Ah, Roja. So kila mtu avuke kwa nguvu zake na uwezo wake.
Tunavuka kwa ubora, tunavuka kwa uwezo, tunavuka kwa kizuri, tunavuka kwa kutaka matokeo kwenda hatua ya nusu fainali kukimbilia fainali. Kwa hiyo mimi nakwambia tu wana Simba na wapenzi na wanachama wote tuko tayari, na kakaangu Ahmed Ally najua ni mtu wa hamasa, na yeye yuko huko ndo alikuwa anashuhudia draw live, sababu ndo uongozi umemchagua yeye, msemaji bora wa Tanzania, ni mtu ambaye yuko ready. Kwa hiyo nadhani kaona, na akirudi huko watajipanga na timu yake na kina Chiko na nani wote, ili kutengeneza hamasa ambayo timu inaondoka kwenda Misri na inaporudi nyumbani hapa ili tuwachinje.
Wanakwambia kwamba ukizungumzia kimataifa michuano ya CAF huko hamna marefa kama ambao wanachezesha katika ligi yetu ya Tanzania. Marefa wenye mauzauza, marefa ambao siku zote wanasemwa kuzibeba Simba na Yanga Africans.
Yeah.
Simba sasa hivi nalalamikiwa sana, mbeleko zimekuwa nyingi sana kwa marefa, na kimataifa wanakwambia marefa wa kule wamenyooka. Ni mara chache sana kuona refa wa kimataifa akiingia katika mizozo hii. Ndugu yangu, kule sio marefa wa NBC, unaenda kukutana na marefa ambao wamenyooka.
Kwanza nimefurahi sana na kila siku dua zangu naombaga sana Mwenyezi Mungu ajalie tupate marefa wazuri ambao wako ready wenyewe watu waone burudani.
Kwa Simba hii ambayo bila marefa wazuri mambo yanakuwa magumu, eh?
Kwa nini mimi nakwambia hivyo? Wekundu wa Msimbazi tuache kwenye shirikisho, hata hapa nyumbani marefa wa Tanzania wengi ambao wanachezesha mechi za Simba wengi wanakuwa wamenyooka. Ama neno maneno yote yanakuja kutokana na game ya jana ya Namungo jana, maana watu wameongea mengi kusema Simba baba kabebwa zile penalti zilizopewa zile, lakini ukiangalia kisheria na takwimu za mpira za football tumeona makosa ambayo Namungo aliyofanya. Hadi kadi nyekundu ya kwanza jamaa aliopewa tumeona nini alichokifanya, angalau kamera zimeonyesha na refa naye kaona, na ukiangalia hata kwenye simu zetu tumeona kafanya kitendo cha kiuni.
Wanakwambia huko kimataifa hakuna penalti za mchongo, Roja.
Penalti za mchongo kweli kweli hakuna, ni marefa ambao wamenyoka, lakini
Penalti anazopewa Simba huko hamna.
sisi hatupewi penalti za mchongo.
Wanafanya makosa, unazidiwa kiuwezo na mbinu za Simba.
Kadi nyekundu ambazo hazijulikani kosa nini hakuna huko.
Inafika kosa lipo, hauwezi kupewa kadi nyekundu bila kosa. Tumeona hata jana, sipendi kuongea kwenye media sababu kwa kosa jana lilikuwa kubwa zaidi, ambao sheria na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, huwezi kuzungumza swala kama hilo, unaikosea nchi yetu na katiba yetu.
Eh? Kwani kafanya nini?
Jana kafanya kosa kubwa sana yule bwana mdogo yule alipewa kadi nyekundu, kafanya kosa kubwa ambalo John Raphael Bocco alifanywaga na Juma Nyoso miaka ya nyuma sana.
Kamchezea rafu eh? Eh.
Kwa hiyo sasa yule mtoto naye karudia yale yale. Vijana wetu hawa sijui wanakuwa kwenye picha, wakija wanakuwa sio chakula ganja, naona usela mwingi. Ndio maana unakuta siku zote yani wanakuwa yani mpira wao unaishiaga hapa hapa timu hizi hizi, mwisho wa siku wanakaa mitaani, wanatembea mitaani, uwanjani, nyumbani, akikwenda mdogo wangu vipi bwana, sasa tunafanyaje, nitembezee kidogo manini. Shida huu nimekuwa mwingi. Umepata nafasi ya kucheza timu kama Namungo au Simba au Yanga au wapi, onyesha kipaji, acha uhuni. Wewe unafanya matokeo kama yale ya ovyo, sababu tu sheria na kanuni za Tanzania tunaheshimiana na tuliona kwenye John Bocco Rafael kipindi kile, yule ndugu yangu mpaka leo juu nilimwona yuko mtaani acheza ndondo mtaani, ndio basi ndio utaishia vile, ni laana hiyo. Hata kijana wangu wa jana ni kafanya mambo ya ovyo, ndio maana unakuta hata yeye naye ataenda ataishia kwenye mitaani, utasikia si ndondo cup si wapi, ndondo za mtaani zile, akiitwa chukua 2000 elfu ngapi anacheza basi. Hata nilimwona mwingine na laana ile, baada ya kuomba msamaha kwa huwezi kumfanyia John Bocco kitu kama kile usipate laana. Huwezi kwenda kumfanyia na ile jana usipate laana. Maana refa aliona akampa kadi nyekundu, kadi ya halali, kadi ambayo haina ubishi. Sema tu sababu upinzani mko mkubwa, ushindani mko mkubwa kati ya Simba na Yanga, kila mmoja anataka ubingwa, wasiojua mpira, wasioona vizuri wameona, sema tu wana doubt kwa kuongea ya kwao ili ionekane jambo hili labda Simba kakabebwa. Kwa mimi nasema tunakwenda kwenye shirikisho. Ni maarifa bora, maarifa ambayo mpaka unachaguliwa kuwa kwenda kucheza game kwenye shirikisho, ina maana ni mzuri, una uwezo mkubwa. Kwa hiyo sina shaka na Simba. Sina pia na Simba. Na sio wageni. Tushakutana na mechi ngumu na maarifa ambao unaona sasa wanavyocheza, lakini na matokeo sahihi tunapata. Kwa hiyo mimi na kuondoa off tu na Simba, aje refa yoyote kwenye hiyo game inayokuja ya away ya shirikisho. Mimi na imani timu yangu ni timu ambayo ina vijana wajituma, wenye uwezo, ambao watu wanataka kuona mpira mzuri, watu wanataka kuona mpira safi, watu wanataka kuona mpira bora. Mtu katoa kiingilio chake la milioni au laki ngapi au laki ngapi huko kalipa, kaenda kwenye uwanja aone mpira mzuri. Kwa hiyo mimi nategemea burudani itakuwa nzuri
Kwa wasema kwamba Simba ina mpira mzuri mwaka huu.
katika timu bora ambayo Tanzania yenye kutoa burudani, ambayo hata ukikaa, hata kama usipenda uwanjani, kaa hata kwako tuongee kwenye TV unajisikia raha. Wekundu wa Msimbazi wanapiga pasi nyingi, goli linatafuta kwa tabu.
Roja.
Tunaona ni timu ambayo inapitia misukosuko mingi. Wewe hujui nchi inakwenda, wewe hujui ligi inavyokwenda, wewe hujui mipango ya ligi inavyoenda. Ligi kuna watu nyuma wanatengenezewa wachukue ubingwa, tunaona wazi wazi. Hata ukiangalia ile game na Yanga na nani Singida, tumeona ile game ilikopo yani kabisa ya wazi Yanga apate matokeo. Kwa hiyo kuna watu fulani kadhaa tu watu wa ligi yetu, watu kadhaa tu ambao ndio wameingia juzi juzi tu, nchi yetu hawaijui, mikondo haijui, hekima ya nchi yetu hawaijui, mipango ya nchi yetu haijui, sababu wao wana mipango na yule rais Karia juu, kakaangu Karia ni yuko ready, sababu ndio kafanya mpaka ligi imekuwa namba 4 bora kwa namba 4 kwa ajili yake, lakini kuna watu wanamvuruga, wanafanya vitu makusudi ili wao wapate matokeo. Sasa wao ndio watafanya sisi ligi yetu ishuke chini. Tulikuwa namba 4 tukaenda kama zamani 100, 200, 300 huko. Kwa hiyo vitu vinatakiwa vikemewe. Wewe unajiamini, una timu bora, una timu nzuri yenye ushindani, umechukua kina Chama, kina nani, una kina Mzize nani, wana uwezo. Acha mipango ile ya ajabu ajabu. Weka kwenye pitch pale wacheze.
Kwa hiyo wasema kwamba Yanga amefeli kimataifa kwa sababu ya nini?
Mipango.
Mipango ya maana.
Mipango. Na mimi naambiaga watu siku zote, kama unakuwa bingwa kwenye ligi yako kiharari, kimbinu, kwa timu bora yenye uwezo, unachukua ubingwa kwenye ligi yako, mimi na imani kwenye kimataifa utafanya vizuri. Ina imani kwenye kimataifa. Kama unachukua ubingwa kiujanja ujanja, Mipango ya nje na ndani, mali tu uchukue ubingwa upate sifa, uonekane, watu wakuone. Sasa kiongozi fulani kakaa pale, tunachukua ubingwa sababu naye ana mipango yake ya kwenda kwenye kwa mbunge, basi na yeye akina mipango. Sasa ndio maana akienda kwenye klabu bingwa anaishia hatua ya makundi, akienda kwenye klabu bingwa huku anapiga nje ndani, sababu kashazoea mipango. Kule kuna mipango shehe, utakwenda kumekewa mipango Zamalek National ni nani sio Mazembe nani, hakuna mipango kule. Kule timu yako ndio kwenye pichi itaonekana ina ubora au haina ubora. Simba imekuwa fitina sana mwaka jana mpaka imeweza kushikana nafasi ya tatu sio ya nne kule. Mipango ilikuwa sio mchezo kweli kweli, yani nje ndani watu walipambana kadri uwezo wao. Yaani Simba asikae namba 2. Tukasema sawa, nendeni nyie mnaoenda. Haya. Sasa tulisema hivyo, nendeni nyie sasa mnaoenda. Tuone mnafanyaje. Haya, wakaenda yeye na Azam. Azam kaishia katikati. Kaya unaye mwingine kaenda kwenye makundi chali. Mwekundu kashiriki kwenye sisi tuko shirikisho.
Wanakwambia huu ndio mwisho wa mnyama hapa dhidi ya Al Masry ya Misri. Hapa ndio mwisho mnyama anafungasha virago anarudi nyumbani.
Simba anakwenda kutakata. Tunaanzia away. Tunaanzia away. Tuna wasema waelewe, tunaanzia away. Yaani ndio ujue ndio la.
Roja kwanza Roja Rodosa. Kwani mara ngapi Simba inaanzia?
Kaka, tunaanzia away, tunaanzia away, tunaanzia away. Wewe naenda kuchukua pointi yangu tatu, nikosa napata sare yangu, narudi kwenye dimba la mama nyumbani. Benjamin William Mkapa hapa alipolala Rais Mkapa, uwanja wake ajengaye mwenyewe kwa mipango yake wakati iko kiti cha jamii. Afu nyuma kuna mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, anataka aone burudani. Simba anafuzu kwenda hatua ya fainali kwa kishindo hapa Dar es Salaam. Uwanja ujae, watu je wengi, na siku kama mama hana shughuli naye aje aone mnyama anakwenda hatua ya fainali kwa kishindo.
Kwa tukasema kwamba safari ya mnyama kuelekea nusu fainali nyeupe mwana.
Nyeupe nyeupe kabisa, nakwambia shehe.
Roja. Roja anatupanga, Roja anatupanga sisi wewe.
Shehe, mimi niko naongea na wewe hapa.
Tatizo Simba hii inatipa mashaka kwa sababu ya marefa, lawama zimekuwa nyingi.
Hakuna mashaka, hakuna marefa, marefa ni wao tu maba yao. Simba mpira jana Mungu kazidiwa uwezo, inapigwa counter attack, Kapombe anaingia kwenye box, kaenda kamkata pena, kamkata ule katiza ofu.
Penalty.
Haya, kuna nyingine imepigwa mtu yuko nje ya box, kaenda karuka miguu ya watoto. Watoto jana sio kula ganja, naona wote wale. Mimi nahisi hivyo. Wale beki zetu kula ganja. Sina na mgunda. Wale watoto wa siku hizi hao wakishaibiwa tu milioni milioni ngapi, basi wanaingia uwanjani kwa wajazi basi la Simba tumia mbinu, hekima, busara, unapigwa mpira, unakaa kwenye njia, wewe mwenyewe uteka tuta pale. Watu wanataka pointi tatu. Na tushaona kwa mipango ndio kwa nyuma ipo ya wao wenyewe. Kakashia hii Simba hii acha. Mimi nakwambia tu tuone mpira safi, tuone mpira bora, tuone maarifa mazuri. Draw imetoka leo, wekundu sasa tuko tayari kujiandaa kwenda kuangalia burudani nzuri. Mimi sina shaka na timu yangu. Naenda hatua ya finali, namtaka Zamalek nusu finali nimuondoe, basi niingie finali, nichukue ndoo nirudi nyumbani. Sababu tunaenda katika kwenye uchaguzi wa rais karibia muda si mrefu. Kwa hiyo mama
Aingie madarakani na kombe la shirikisho
mama anaporudi kwenye kiti chake pale, mnyama anamkia kombe lake pale Ikulu pale.
Ikulu. Bwana, maneno ya mwana Simba Roja Simba nilikuwa nikizungumza naye kutokana na ile draw ya CAF ambapo Simba tumeelewa ya kwamba anakwenda kukutana na Al Masry ya Egypt. Moja kati ya mechi ambayo inatazamiwa kwenda kuwa mchezo mgumu kweli kweli. Kwa stori zote tulizozungumza, usisite kuacha komenti yako, lakini pia usisite kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe pamoja na alama ya kengele hizo za kufanya uwe pamoja na Battle TV kila wakati ambapo tutakuwa tukiposti vitu vyetu. Roja, shukrani sana kaka.
Asante Battle TV na kweli Mama Samia.
Sema unawaka kaka. Kaka Roja yule wa miaka mitatu minne iliyopita tofauti na Roja msimu huu 25.
Uongozi wa Mama Samia, uongozi wa Mama Samia
Kaka uliposhikwa sasa hivi usiachie.
ni kweli. Nashukuru sana Mama Samia, uongozi wake ni mwanzo tunang'aa, tunapendeza mjini hapa, maisha yanakwenda.
Sasa mama anahusika nini na kuonekana kwako?
Mama mipango kaiachia iko wazi kaka, fedha ipo ndogo ndogo tunakula hapa na pale. Kama una mipango basi mipango wewe una tu, usimlaumu mtu nchi hii.
Shukrani.
Asante sana.